Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa mara nyingine tunakukaribisheni katika kipindi chetu cha fiqh ya ibada. Kwa hiyo tumeonelea tuanze kuelezea masala ya fiqh katika upande wa ibada hii ya swala, na siku ya leo insha Allah taala tutaelezea kuhusiana na nguzo za udhu, ambazo nguzo hizi ni wajibu kwa kila mwenye kuswali azifahamu, kwani ni sharti mtu kufahamu zipi nguzo, zipi sunna, zipi sharti za ibada yake. Kwa hiyo tuanze insha Allah taala kuzungumzia faradhi za udhu katika darasa yetu ya leo. Kwa hiyo mada ya leo ni faradhi za udhu. Faradhi za udhu. Je, kwa haraka haraka, wakati mwingine mtu wako baadhi ya watu hawafahamu ni zipi faradhi za udhu au ni ngapi faradhi za udhu. Lakini faradhi za udhu ni sita, ambazo ya kwanza ni faradhi ya kunuia, nasema ni nia. Ya pili ni kukosha uso. Ya tatu kukosha mikono miwili pamoja na mkono mbili, visuguni viwili tuseme. Ya nne ni kupaka maji kichwa. Ya tano ni kukosha miguu miwili. Na sita ni kupangilia. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, kwamba hizi ndizo nguzo au tunasema ni faradhi za udhu. Unapoambiwa faradhi na nguzo inakuwa ni hiyo mara moja katika upande wa kifiki, hata hasa katika madhhabi ya Imam Shafi'i radhiallahu anhu, isipokuwa katika masala tu ya hija. Lakini katika masala mengine ni kwamba unapoambiwa faradhi na nguzo inakuwa na maana moja, maana yake ruknun au fardhun inakuwa na maana moja. Kwa hiyo katika upande wa faradhi za udhu, faradhi ya kwanza ni faradhi ya kunuia, maana yake ni wajibu au ni fardhi mtu anapotaka kutia udhu anuie. Na kunuia imethibiti hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba innamal a'malu binniyat, si vinginevyo amali zote huzingatiwa kwa mujibu wa nia. Kwa hiyo hapa wanachuoni wakatohoa ushahidi wa nia katika udhu. Kwa hiyo mtu anapotaka kutia udhu ni fardhi anuie, ama kupitisha katika moyo ni wajibu. Maanake mtu kunuia katika moyo ndio wajibu. Lau kujalie mtu alitia udhu akatamka tunia bila ya kupitisha katika moyo wake, basi huyu mtu ni kwamba hausihi udhu wake. Kwa hiyo nia ni kitu ambacho kinazingatiwa katika ibada ya mtu anayefanya. Tayari kwa vile tuko katika kipengele cha udhu, basi vile vile ni kwamba ni wajibu mtu kunuia wakati anatia udhu. Je, ni wakati gani au mahala gani mtu atakuja kunuia katika upande wa kutia udhu? Ama nia katika ibada hii ya udhu, Basi ni kwamba mtu anatakikana anuie pale anapokosha sehemu ya kwanza ya uso. Yaani, kwa hiyo sehemu ya kwanza ambayo mtu atakuja kuikosha katika uso wake, katika upande wa uso wake, hapo ndipo sehemu ambapo sheria inamlazimisha kwamba anuie wakati huo, hapo anapokosha katika sehemu ya kwanza ya uso wake. Kwa hiyo hiyo ni nia katika upande wake. Ama katika fardhi ya pili ya udhu ambayo ni kuosha uso, uso una mipaka yake ambayo sheria imeieleza. Kwa hiyo tuanze na mipaka ya uso iko vipi? Uso una urefu wake na upana wake. Ama katika upande wa urefu wa uso ni kuanzia maoteo ya nywele tayari, maoteo ya nywele katika aghlabu ya watu, maana pale zinapoota nywele za kichwa kwa aghlabu ya watu zinakuwa zinaota wapi? Hapo unaanza urefu wa uso. Kuanzia hapo sehemu ambayo ni maoteo ya nywele aghlabu ya watu mpaka kufika sehemu ya chini ya kidevu utakuwa ndio urefu wa uso. Ni maana yake, kwa maana uso unaanza hapa katika maoteo ya nywele haya, maeneo haya hapa haya katika urefu wake hadi katika kidevu, huu utakuwa ndio urefu wa uso. Kwa hiyo maana yake mtu anapokosha uso wake, maji yake ni kwamba ayapitishe kuanzia katika juu ya uso wake, maana yake sehemu ambayo inaotea nywele za kichwa, na vile vile katika chini afike katika sehemu ya kidevu chake. Huo ni upande wa urefu. Ama katika upande wa upana ni kuanzia sikio hadi sikio, maanake kutoka sikio hili hapa mpaka sikio hili hapa itakuwa tayari umekamilika uso katika upande wa upana wake. Maanake ni nini? Mtu anapokosha uso ni kwamba anatakikana maji yake yapite maeneo haya katika ule uso wake anapokosha. Na wanachuoni wamesema kwamba wakati mtu anakosha huu uso, basi azidi sehemu za sunna ili hii sehemu ya fardhi ipate kukamilika josho lake. Kwa hiyo mtu anatakikana azidishe sehemu ya juu kidogo, upana kidogo na chini vile vile kidogo, ili hii sehemu ambayo ni fardhi kuikosha josho lake likamilike. Na turudi juu kidogo katika upande wa nia. Hii nia ataitia mtu pale anapokosha sehemu ya kwanza katika uso wake. Kwa mfano, mtu alianza kukosha uso wake katika upande wa juu, maji yake anapochukua anapotaka kukosha uso wake, sehemu ya kwanza ambayo anaanza kukosha uso wake ndiyo sehemu ambayo atakutanisha kitendo chake cha kukosha na kule kunuia kwake. Kwa mfano, anataka kutia udhu katika uso, achukue maji yake, halafu sehemu ya kwanza ambayo ataanza kuikosha ndiyo sehemu ambayo itamlazimu hapo aanze kunuia tayari. Ama tujalie lau kwa mfano mtu alichukua maji yake na akakosha sehemu katika uso wake, baadaye akajua mimi sikunuia pale mwanzo. Sehemu ya kwanza ambayo aliikosha bila nia ni kwamba sehemu hii josho lake halikukamilika. Kwa maana itabidi baada ya kurudia kule, baada ya kumaliza alipofikia, arudie tena kule mwanzo, ili ile sehemu ya mwanzo ambayo aliikosha kabla ya nia aipate na nia yake. Na vile vile tujalie mtu alikosha, afwan, alinuia kwanza kabla ya kukosha, basi sehemu ambayo alikosha bila ya nia ni kwamba sehemu hii haikupata udhu, tunasema. Kwa hiyo nia yake mtu anapotia udhu anatakikana aanze pale sehemu ya kwanza ambayo anaianza katika josho lake la uso. Kwa mfano, nachukua maji yangu mimi nataka kunuia na kukosha uso wangu. Kwa hiyo nikianza hapa ile tap nagonga hapa na nia na inapita. Kwa mfano, nia miongoni mwa nia za kuosha uso ni kusema nawaitu raf'a alhadath, nawaitu raf'a alhadath, nawaitu raf'a alhadath.
Nawaitu raf'a alhadath, sio nawaitu rafa'a, nawaitu raf'a, ifaa ni kwamba ina sekne. Nawaitu raf'a alhadath, nini maana yake? Nimenuia kuondoa hadath. Tayari nimenuia kuondoa hadath. Hii ndio maana ya kusema nawaitu raf'a alhadath. Maana yake mtu anapokuwa hana udhu anakuwa na hadathi ndogo tayari. Na unapoambiwa hadath, nini maana yake? Hadath maana yake ni kile kizuizi ambacho kinamzuia mtu kufanya ibada fulani. Kwa hiyo mtu anapokwenda katika kukosha uso kivitendo, tunasema pale anapoanza kukosha katika sehemu ya kwanza ya ule uso wake, ndipo ambapo ataanza kupitisha nia katika moyo tayari, ndipo ambapo ataanza kuipitisha ile nia katika moyo. Kwa hiyo mtu anachukua maji yake, halafu anakwenda katika sehemu ya uso, anaanza nawaitu rafa alhadath. Ile nawaitu ianze pale katika sehemu ya kwanza ambayo unaanza kuikosha katika ule uso wako tayari. Na ndugu yangu msikilizaji na mfuatiliaji, usisahau tumesema kwamba kunuia ni sunna katika upande wetu sisi ahli sunna wal jamaa, wala hili ni kwamba si jambo ambalo lina mzozo upande wetu, labda katika upande mwingine. Kwa hiyo kunuia na mtu akatamkania, ile kutamkania ni sunna. Kwa hiyo utachukua maji yako utasema nawaitu rafa alhadath lillahi ta'ala, na utakuwa unaendelea katika ile kukosha katika sehemu yako ya uso. Hizi zilikuwa ni fardhi mbili za udhu, kunuia ya kwanza, ya pili kukosha katika uso. Ama fardhi ya tatu ni ipi? Fardhi ya tatu ni kukosha mikono miwili. Tayari hii mikono miwili ni fardhi wakati mtu anatia udhu aikoshe. Na mikono jamani ni hii. Na mkono unaanza wapi? Tayari mkono ni kuanzia chini ya vidole, kwenye vidole, ncha ya vidole. Maana yake sio mtu aanze kukosha hapa, kukosha ni huku tayari. Ingawa kuna baadhi ya vitu tumeviacha kwa sababu ni sunna. Kwa mfano mtu kukosha viganja viwili ya kusukutua, haya masala ya sunna, insha Allah taala yatakuja katika darasa za mbele. Kwa hiyo katika upande wa mikono miwili ni kwamba mtu anapotaka kukosha mikono miwili katika ile kwamba anakosha fardhi katika fardhi za udhu, basi aanze katika ncha ya vidole tayari, na mwisho wake ni wapi katika upande wa fardhi? Ni juu ya visugudi viwili. Hivi ndio visugudi viwili ambapo ni hichi na hichi. Hivi ndio almirfaqaini, mirfaqi mbili, mirfaq ni hichi na hichi. Hizi ndio mirfaqi mbili. Maana yake mtu anapokosha basi azidi katika sehemu ya mirfaqi mbili, ili hizi mirfaqi mbili ziweko ndani ya ambacho kimekosha katika mikono miwili. Kwa hiyo atakosha mkono wa kulia na vile vile atakosha mkono wake wa kushoto. Hizi ni fardhi tatu katika fardhi sita za udhu. Ama fardhi ya nne ni kupaka maji katika kichwa, na hapa hii fardhi itapatikana endapo mtu atapaka maji sehemu tu katika kichwa, ima katika ngozi au katika unywele tayari, hata kama ni sehemu ndogo tu. Kwa mfano mtu akachukua maji yake halafu akachota katika sehemu fulani ambayo ina maji, halafu akatia katika sehemu ndogo tu ya nywele yake, hivi tu itakuwa tayari ile fardhi imepatikana katika upande wa fardhi. Ama fardhi ya tano ni kukosha miguu miwili pamoja na vifundo viwili. Tayari hii ni fardhi ya tano katika udhu. Maana yake mtu ni fardhi akoshe mguu wake mpaka sehemu hii ya fundo ya mguu, sehemu hii hapa. Hizi ndio fundo mbili, ndio al-ka'b. Hii ndio ka'b na hii ni ka'b. Kwa maana yake mtu anapokosha miguu yake miwili ni kwamba ni wajibu avuke sehemu ya ka'b mbili, maana yake sehemu ya fundo mbili. Hizi fundo mbili ni kwamba zipate maji katika sura ya ukamilifu wake. Hii itakuwa ni fardhi ya ngapi? Fardhi ya tano. Ama fardhi ya sita ni kupangilia. Maana yake huu mpangilio ambao tumeueleza hapa, mtu ende mpangilio huu: kunuia, kosha uso, mikono miwili, kupaka maji katika kichwa, miguu miwili kuikosha na kupangilia, ni kwamba lazima apangilie namna hii hapa. Na vile vile mtu hautasihi wake ikiwa kwa mfano josho la uso halikukamilika, Yeye akienda mbele katika kuosha mikono miwili, hapo itakuwa hakusihi udhu wake. Kwa sababu gani? Hakupangilia. Maana yake vipi? Kwanza likamilike josho la uso wake, halafu ndo ende katika upande wa mikono yake. Na vile vile lazima josho lake la mikono miwili likamilike kwanza, halafu ndio ende katika upande wa kupaka maji katika kichwa. Na vile vile lazima hapo pakamilike kwanza, halafu ndio ende hatua nyingine ya kuosha miguu miwili katika huo udhu wake. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu na wafuatiliaji wa darasa yetu hii kwa siku ya leo, insha Allah taala tukomee hapo na tutaendelea kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sehemu ya pili ya darasa yetu hii ya fiqh. Kwa hiyo ni toe tu nasaha na maoni kwa wenzetu ambao watapata habari hizi, basi wazidi kufuatilia ili insha Allah taala hii faida ipate kuenea kwa Waislamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khaira walhamdulillahi rabbil alamin awwalan wa akhira.